Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.
Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa runinga yangu pendwa Mtoto wa Neema TV. Ni ile ile day bado tu ya event yetu ya kutafuta Miss Kakuma and Kalobeyei. Na kama uliokwenda kuona performance, hii ni timu ya Wasomali ambao wana perform cultural dance. Kama ulikuwa hujui mila ya Wasomali walikwenda kuperform na kwenda kuona kupitia Mtoto wa Neema TV. Hii ndio timu yote nzima ambayo niko nayo hapa. Nitakwenda kupiga nao story kati baina ya watu wao. Utakuwa na mambo vipi bro?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Abdulaziz Abdulkadir Said.
Hii crew nzima yenye iko huku nyuma ni crew wewe ndio unasimamia kama nani?
Mimi nasimamia kama mwalimu wao.
Wewe ndio mwalimu wao. Watu tulikuwa tunajua kwamba Somalia wananga cultural, lakini for the first time tumeona Somalia wamejitokeza kuonyesha cultural yao. Je, hiyo ndio cultural yenu ama?
Hiyo ndio cultural
Sasa.
Oh, hii ndio cultural dance ya timu yetu ya Kakuma. Tumependa kuonyesha watu wajue kwamba kuna cultural dance ya Wasomali na haijakufa na tunaivuvusha na jina tunaipeleka mbele.
Lakini tunaona kuona kwamba mavazi mlioyatumia si asili zaidi sana. Je, mnakuanga na mavazi yenu ama ni haya haya tu?
Tunakuanga na mavazi tofauti, ndio maana tukiwa na sherehe tofauti unafaa kuvaa tofauti.
Oh, kwa hiyo hii sherehe ya leo imewaruhusu mtumie mavazi haya.
Ndio haya kwa sababu inaendana na mziki tunayocheza ya cultural.
Je, nyinyi mnapatikana kwenye meja gani ama bado ndo mmeanza?
Tumeanza kitambo hii cultural, na vile mwenyewe mnapenda mnaweza tualika kila mahali, tunawachezea vile mnataka, na tunajua tuko na dance wengi, wimbo wengi tumejifunza, na sisi ndo walimu wa hii team.
Kwa hiyo nyinyi kama Wasomali mkitaka kualikwa kwenye event mnaitisha pesa ama ni bure tu mnaenda kusaidia watu?
Hiyo ni lazima cause dunia sasa kila kitu ni event, lazima unaitisha na unafanya. Sisi kama tunafanya kazi this like kama tunafanya kazi sasa, mkitualika ndo sasa tunawaambia price yetu, ndo tunacheza hivyo, ndo tunawaambia hiyo pesa tunaelewana, ndo tunaweza chezea. Cause hakuna kazi unaweza chukua bila pesa, cause hii ni kama kazi like a dancer.
Okay. Wewe kama wewe ni unasimamia nini hapa kwenye hii kundi nzima ya Somali Cultural Dance?
Mimi pia ni mwalimu wa pili kwenye hii kundi hapo nyuma yako, na tunataka tuonyeshe dunia nzima kwamba kuna Somali Cultural. Kwa hiyo tunapenda tuonyeshe timu yetu, ingawa hatuna sponsor, tunatafuta tukue na sponsor wetu.
Kwa hiyo kama kuna sponsor yoyote pata atakayepatikana, nyinyi mko tayari?
Tuko tayari kufanya kazi na huyo sponsor atakayetusaidia.
Sisi tunaamini kwamba Wasomali hawakosi pesa, ni watu ambao wako na pesa, mshiko mrefu sana. Je,
ningependa kukuambia kwamba Wasomali wote si tajiri, pia kuna wale wa maskini. Hatungekuwa wakimbizi tukiwa na pesa zetu, tungekuwa tunakaa kambi zingine.
True bro. Alafu tuangalia nyuma yangu hapa pia tuko na wanawake pia. Ningependa pia kuwauliza maswali. Hawa ni pisi kali, kama unataka pisi. Hizi ni pisi za Somali. Mambo vipi dada? Usiogope kamera. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Salma.
Nilikuona hapo uli dance vizuri kabisa Salma. Uliji nani aje ili kujitokeza kwenda kudance? Maana si kawaida ya Wasomali.
Ni Somali tu.
Si kawaida wa Somali kujitokeza kuenda kudance ma event. Tunaelewa Wasomali ni watu wanataka kukaa tu nyumbani, mstarehe nini.
Sisi tunacheza kila siku.
Mnacheza kila siku.
Eh.
Kwa hiyo wewe pia ni moja kati ya madansa ambao mnao dada. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa? So unaona unapendeza. Hongera sana. Unapendeza.
Ha?
Unapendeza.
Eh.
Hii ni timu ya Wasomali Cultural Dance. Kama ulikuwa hujui cultural za Somali, hii ni moja wapo wamekwenda kujitokeza na kwenda kuonyesha kipaji chao ama mila yao. Tulikuwa tunaelewa kwamba Wasomali ni watu ambao hawana mila za kama na hizi tunazoelewa kwamba tunajisikia, lakini leo Wasomali wamekwenda kujitokeza na kwenda kuonyesha mila zao. Endelea kuwa nasi Mtoto wa Neema TV pale YouTube, subscribe YouTube channel yetu, like, share.